Tukitaka kila mtu afanye anavyotaka, hii nchi haitotawalika. Kama tumesema eneo hili la kilimo, waacheni wakulima walime. Kama eneo hili la mifugo, tubaki wafugaji tufuge. Lakini tukiamua kufanya ujangala jangala, wa kulia anaenda kushoto, wa kushoto anaenda kulia, hii fujo haitowaacha salama, itawaleteeni shida. Shida ya kwanza, kila mmoja atafanya shughuli zake kwa kuhangaika. Shida ya pili, mahusiano yenu yatakufa. Shida ya tatu, hamtozalisha kwa kadri ya matarajio yenu. Shida ya mwisho, jamii itakuwa ni ya migogoro, hatutofika popote. Kwa kwenye hili nataka niwasisitizeni, tuheshimu mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao umetenga maeneo ya ufugaji na maeneo ya kilimo, na kila mmoja aheshimu shughuli ya mtu mwingine. Kuna baadhi ya maeneo kule unakuta mkulima anaamua anampiga. Kuna mmoja niliona ile mkulima kampiga ng'ombe nini na panga. Sasa kweli ng'ombe anakosa gani? Jamani, kama hujawahi kufuga huwezi kujua mfugo unauma kiasi gani. Mimi nilifua na mbuzi wangu mmoja, nilitaka niweke matanga kabisa. Yaani mifugo inauma, jamani, mifugo inauma. Kama ambavyo mazao yanamuuma mkulima, ndivyo ambavyo mfugo unamuuma nani? Mfugaji. Sasa hata kama imetokea changamoto, usiwadhuru mifugo. Mifugo ina haki zake pia. Na kuna sheria inayosimamia haki za nini jamani? Ukikamatwa utagoo. Wewe unagombana na Kheri James, unachukua panga unakata miguu ya mbuzi. Kweli mbuzi anahusika na mgogoro wa shamba? Ni uharibifu. Ni kukiuka sheria inayolinda haki za wanyama. Tunatumia hekima sana mwenyekiti. Hii wilaya tunaiongoza hivi mnaona imetulia ni kwa sababu tunatumia hekima nyingi kuliko nini? Sheria. Na tunatumia hekima kwa sababu nyinyi wote ni watu wetu. Lakini lazima ifikie wakati tudhibiti uhuni unaofanyika kwenye maeneo yetu. Na kuna sehemu nyingine pia na nyinyi wafugaji mnateleza. Unachukua mifugo yako unaingiza kwenye shamba la mtu. Eh bwana, mbona umeingiza humu? Ah, si umeshavuna bwana. Haya na sasa umekubaliana na nani? Hakuna makubaliano. Huyo nao ni uhuni tu. Na mnipigie makofi nawaambia ukweli. Huo ni uhuni. Huo jamani ni uhuni. Huo ni nini jamani? Ni uhuni. Wewe kama umeona jamaa yule kashavuna unataka yale mabua na nini? Sema naye. Sema naye tu. Mzee Juma bwana, mimi naomba bwana ng'ombe wangu bwana waingie hapa wapate pate hii. Sasa basi mimi nipe 500. Ah, 500 yako hii hapa. Mnaongea biashara, ng'ombe wako wanakula kwa nafasi bila mgogoro. Lakini ukiingiza kwa siri ndio mnaleta migogoro sasa. Vita, uadui unakuwa mkubwa, na ukizingatia nyinyi ni majirani, mnaishi sehemu moja, watoto wenu wanasoma sehemu moja, wake zenu wanachota maji sehemu moja, harusi zenu mnashiriki pamoja, utakuta umetikisa vitu vingi sana kwa sababu ya jeuri. Na mimi nataka nikwambie pia, tujenge umoja kwa kuheshimu sheria. Tujenge umoja kwa kuheshimu sheria. Maeneo mengine tutumie mahusiano kama hayo. Mheshimiwa diwani wangu wa Mboliboli, wewe umeshalima umevuna, mimi sinataka mazao yako yale mabaki. Hivi nina ugumu gani kukufuata mheshimiwa diwani? Bwana naomba haya bwana uniuzie haya au unipe bure. Yale mahusiano yataamua nikuuzie au nikupe bure. Ukija kwa njia nzuri naweza nikamwambia ah, tumia tu, lakini tarehe 30 nataka nisafishe shamba. Kwa hiyo jitahidi umalize yote. Sasa ah bwana, lakini na watoto bwana, leta hata 500 ya watoto. Mnakubaliana tu. Mnakubaliana tu. Yeye anakuwa amesafishiwa shamba. Na huyu naye amepata chakula cha mifugo, amani inakuwepo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutumia nguvu. Maeneo mengi tunatumia nguvu, ndio maana mahusiano yetu ya wakulima na wafugaji yanatikisika sana. Sawa ndugu zangu. Jambo lingine ni kushindana na jeshi la polisi. Kuna maeneo kwa jeshi la polisi linamkamata mfugaji, baadhi ya wafugaji tunaenda kupambana na askari. Ni kosa. Na maeneo mengine hivyo hivyo wakulima wanapambana na askari, ni kosa. Kupambana na askari akiwa anatimiza wajibu wake wa kisheria ni kosa kwa mujibu wa sheria. Maana yake wewe unakuwa unazuia jeshi kufanya nini? Wajibu wake. Unapokamatwa na jeshi la polisi, cooperate, toa ushirikiano. Akupeleke kituoni. Akikufikisha kituoni, ana jukumu la kukuuliza maswali, kuandika maelezo. Akishamaliza kuandika maelezo, kama kosa lako linadhaminika, atakwambia, atakupa masharti ya dhamana. Bwana we, kwa kosa hili ni la madai, hili la madai hili, haya, hili ni la jinai, utahitaji dhamana ya kitu fulani, atakuwekea pale. Baada ya pale utafikishwa wapi? Mahakamani. Ukifikishwa mahakamani una jukumu la kujitetea. Ukishinda kesi unarudi. Kama kuna mtu bado atakata rufaa. Utaratibu uko wazi. Zijueni haki zenu. Ijueni sheria. Itawasaidia kuepukana na rushwa rushwa hizi ambazo mnajiumiza sana. Mnanielewa vizuri wafugaji wangu? Yaani unakuta kesi ndogo, mtu katozwa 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 katozwa. Nikushukuru sana mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa wafugaji wa wilaya yetu ya Iringa. Nikushukuru sana mzee wangu, umekuwa mtu wa maana sana kwangu. Tangu nimefika kwa kweli tumekuwa tukishughulika na mambo ya wafugaji bila kutikisika sana wala nini. Tumekuwa na kazi nzuri sana. Lakini nikushukuru sana katibu wetu. Katibu wetu wa wafugaji, mpigeni makofi pia, ndio mtendaji wetu.
Kazi yetu imekuwa kazi nzuri, kazi ya uhakika ambayo imezaa matunda makubwa sana kuleta amani na utulivu kwenye jamii ya wafugaji. Lakini nimekuwa nikiwasiliana kwa niaba yenu sana na mjumbe wenu wa mkutano mkuu. Pigeni makofi mengi sana huyu bwana. Mengi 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 mengi. Ni mtu makini, mtu mahiri. Kwa kweli anastahili kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Anastahili. Kwa sababu gani? Mtu unajua wali wa kushiba unaonekana kwenye sinia. Unaona kabisa huu ni wa kushiba huu. Huu hamna kitu. Huyu bwana anaijua kazi yake na anamsaidia sana mwenyekiti wake na katibu wake. Ukiwa na jambo lolote la wafugaji atakupigia. Mheshimiwa DC, kuna jambo limetokea la mgogoro sehemu fulani, lakini nadhani busara tukifanya hivi italeta amani kwa wakulima, italeta amani kwa wafugaji. Mkuu, kuna mtu wetu mmoja amevunja sheria sehemu fulani, lakini nadhani tukichukua hatua hii atajua kosa lake na amani itakuwepo. Wewe mpigeni makofi tena huyu bwana. Sana. Sana. Wewe mbinguni una siti bwana, kifo tu kinakuchelewesha, siti yako ipo. Anawasaidia sana wafugaji. Kwa hiyo mwenyekiti wa wilaya unaye mjumbe makini na katibu mfuatiliaji. Katibu mfuatiliaji. Sasa ndugu zangu, pamoja na ajenda zote ambazo tumezijadili, naomba nizungumze na nyinyi juu ya mambo machache sana kulingana na wakati wetu kuwa umesonga. Jambo la kwanza ni washukuru sana jumuiya ya wafugaji kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeendelea kuifanya kwenye wilaya yetu kwa kuhakikisha wilaya yetu inakuwa ni miongoni mwa wilaya zinazotambulika kuwa na wafugaji. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pili, kwa uwepo wenu mmesaidia huduma ya bidhaa zote zinazotokana na ufugaji tuzipate. Kupitia nyinyi nyama tunaipata Iringa. Kupitia nyinyi ngozi tunapata Iringa. Kupitia nyinyi maziwa tunapata Iringa. Kupitia nyinyi soko la mifugo tunahesabika na sisi ni miongoni mwa wauzaji wa bidhaa za nini? Za mifugo. Jipigeni makofi mengi sana jumuiya ya wafugaji. Na mimi mkuu wenu wa wilaya siku hizi nimeingia kwenye chama na mimi nimeanza kufuga mwenyekiti. Si umeona mambo yangu yale? Mambo yangu sio mabaya, nakazana. Tunakazana. Lengo letu ni nini? Kuendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na shughuli za kujiingizia kipato. Nyinyi mnafanya shughuli ya ufugaji ikiwa ndio shughuli yenu rasmi ya kujiingizia kipato. Na jukumu letu kama serikali kwa kuendelea kuithamini kazi hii mnayoifanya, serikali itaendelea kuboresha, kuimarisha na kuweka mazingira bora ya ufugaji ndani ya nchi yetu, ikiwemo ndani ya wilaya hii ya Iringa, ili wafugaji wajivunie sera bora za ufugaji ndani ya wilaya yetu. Na kwenye hili naomba niwaambieni, dhamira ya serikali ni kuhakikisha mnapata malisho ya uhakika. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha mnapata maeneo ya maji ya uhakika. Na dhamira ya serikali ni kuona kwamba masoko ya uhakika ya mazao ya mifugo yanapatikana. Yako baadhi ya mawazo ambayo mmeyatoa, yako ambayo yameifikia serikali na yako ambayo hajaifikia serikali. Lakini nataka niwahakikishieni mimi mkuu wenu wa wilaya, kwa kipindi nitakachokuwa hapa, tutahakikisha kila ambalo linaweza kuboresha, kuimarisha na kutengeneza ustawi wa mifugo tunalifanya kwa pamoja na linafanikiwa. Hilo nataka niwahakikishieni. Hilo nataka niwahakikishieni. Imezungumzwa changamoto kuhusu habari ya malambo. Changamoto hii tumeibeba kwa mikono miwili. Na maelekezo ya serikali ni kuhakikisha kila tunakopeleka mradi wa maji, kama jamii inayopelekewa mradi wa maji ni jamii ya wafugaji, ni lazima kuwe na malambo kwenye package ya mradi huo. Na haya ni maelekezo ambayo yamekwisha tolewa, kazi yetu ni kuisimamia. Lakini hiyo kama haitoshi, tunafahamu sasa hivi tunazo changamoto za maradhi ya mifugo. Majosho ni muhimu sana kwa usalama na afya za mifugo yetu. Kwa hiyo sio anasa kuhakikisha kwamba swala la majosho tunalisimamia. Na kwenye hili naomba waheshimiwa madiwani, mnapokwenda kwenye baraza la madiwani, lisukumeni jambo hili. Kama ambavyo tunasimamia pembejeo, tunasimamia zana za kilimo, tunasimamia teknolojia ya kilimo, tunasimamia maafisa ugani, tuhakikishe pia tunalipa nguvu swala la mifugo. Kwa kweli kwenye upande wa kilimo Iringa DC, jipigeni makofi mengi sana. Kazi kubwa sana mmefanya. Wananchi ni mashahidi wa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na halmashauri ya wilaya hii kwenye swala la kilimo. Sasa nguvu hizo tuzielekeze pia kwenye nini jamani? Kwenye mifugo. Nimefurahishwa na namna ambavyo wenye viti, mheshimiwa diwani, mlivyowatetea wafugaji. Mmeonyesha ni watu mnaowajua, ni watu mnaofanya nao kazi, shida zao mnazijua, na kuna baadhi ya mambo mnaona wanatendewa yanawakera na hamyapendi. Nataka niwaambie ni serikali imesikia na itachukua hatua. Serikali imesikia na itachukua hatua. Yako baadhi ya maeneo ambayo mmeyasema, kwa mfano lile eneo ambalo linahitaji kupimwa tu. Kupimwa tu. Ili natoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri. Ndani ya siku 7 kutoka sasa, maafisa upimaji kutoka halmashauri ya wilaya wafike katika tarafa hii, wamuone afisa tarafa, awakutanishe na viongozi wa vijiji wa eneo hilo. Eneo lifanyiwe survey lote, kisha pajulikane ni wapi panatakiwa kupimwa, wapi panatakiwa kutengwa. Kazi hiyo ifanyike kabla tujaingia tarehe 27 ya Novemba ya uchaguzi.
Hilo jambo lifanyike. Ni jambo dogo, wataalamu tunao, sababu tunazo na mazingira yanaruhusu, na hakuna mgogoro kwenye lile eneo. Kinachohitajika ni kupimwa tu ili hati ipatikane, mipaka ijulikane, eneo lilindwe. Eneo ambalo halijapimwa na kumilikishwa linakosa ulinzi, ndugu zangu. Lakini likipimwa likapata hati litajulikana hili ni eneo fulani kwa matumizi fulani na ukubwa wake ni kiasi fulani. Jamii nzima italilinda lile eneo. Lakini tusipolipima, kila mmoja ataingia kama wanavyovamia maeneo mengine, na mwisho wa siku tutaanza kulalamika pia, na lenyewe limevamiwa, limekwenda eneo lingine hakuna, mnapelekwa Mbarali. Sasa ni muhimu, mkurugenzi wa halmashauri, nataka nisikie ndani ya siku 7 kwamba mmefanya jambo pale. Tumeelewana vizuri eh? Lakini yako maeneo ya uvamizi wa maeneo ya wafugaji, ili nimeshalitolea msimamo. Kule kote kulikovamiwa, taarifa ziletwe, ni maeneo gani yamevamiwa, kina nani wamevamia, lazima hatua zichukuliwe. Hii nchi sio nchi ya kangaroo kwamba unaweza ukabeba mwanao tu ukakimbia. Hapana. Hii nchi ina sheria, ina taratibu, ina kanuni, ina maslahi yanayozingatia watu wote. Haiwezekani watu wengine wawe wahanga wa tamaa za watu wengine. Tunaposema haki, haki hiyo ni kwa watu wote. Tunaposema usawa, usawa uwe ni kwa watu wote. Haiwezekani tunasema haki, wengine wanawekwa mgongoni, wengine wanawekwa mbele. Haiwezekani tunasema usawa, wengine wanabebwa hapa, wengine wanawekwa mfuko wa nyuma. Tunaposema haki na usawa ni kwa watu wote. Kwa maeneo ya wakulima yaliyovamiwa yatarudi na maeneo ya wafugaji yaliyovamiwa yatarudi. Hiyo ndio haki na usawa. Nje ya hapo tutakuwa tunadanganyana tu hapa, tutapiga ngojera, tunaondoka, haitotusaidia chochote. Na ninajua katika zoezi hilo kuna watu watafurahi na kuna watu watakasirika. Tujiandae kwa yote. Hapa sitaki kuahidi ahadi za uongo hapa. Natakiwa tuje na majibu ya uhakika. Kwa mfano jambo ambalo amelizungumza vizuri diwani wa Ilolo Mpya na wenye viti hapa na diwani kuhusu mchakato ulipofikia kuhusu lile eneo mlilolisema hapa. Hatuhitaji kutoa ahadi, tunahitaji kwenda kusukuma utekelezaji ufanyike. Basi. Na leo wakati nakuja hapa nimezungumza na mheshimiwa mbunge wenu, mheshimiwa waziri bado yuko Mwanza. Nimemwambia leo nitazungumza na wafugaji. Akasema changamoto ya wafugaji wangu kuna eneo waliomba mchakato haujafika popote. Yeye anasema haujafika popote. Ukisikia mbunge anasema hivyo maana yake hajaridhika na hatua zinazochukuliwa. Anasema bwana hilo jambo bwana tumeshangaika lakini halijafika popote. Maana halijafika popote maana yake hajaridhika kuona jambo la watu wake halijashughulikiwa. Na mfano mzuri ni kwamba mmesema nyinyi wenyewe kuna watu wa Mbarali waliomba wamepata, watu wa wapi wamepata. Sasa anaona wa kwangu mbona waliomba na vigezo walikuwa navyo, imekuwaje? Lakini akaniambia jambo moja, naomba kabla ya kikao chako walichokuomba wafugaji, uje Dodoma tukutane na waziri wa maliasili, tushughulikie hili jambo, ikiwezekana aje atoe tamko la serikali sasa kuhusu maombi yetu tuliyowasilisha watu wa Pawaga na tarafa nzima. Kwa hiyo na mimi nimejipanga, Mungu akinibariki wiki ijayo nitakuwa Dodoma. Na yeye yuko alikuwa anashughulika na mambo ya mwenge na nini, maana wizara yake ndio wizara ya kushughulikia mambo yote. Kwa hiyo nategemea Mungu akinibariki wiki ijayo nitakwenda kuonana na Mheshimiwa Pindi Chana, waziri wetu wa maliasili, pamoja na Mheshimiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, sera na uratibu na bunge, ambaye ni mbunge wenu, tujue namna gani tunamaliza hili jambo chini ya usimamizi wa mkuu wetu wa mkoa, tupate ufumbuzi wa kutosha. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hili jambo muwe na amani. Muwe na amani ya kutosha. Mnaye mbunge makini anayejua wajibu wake. Wasiomjua Lukuvi, mimi nataka niwaibieni siri. Moja ya kitu ambacho kinambeba Lukuvi jamani ni kwamba anajua kutofautisha kati ya uwaziri na ubunge. Anajua kutofautisha kati ya uwaziri na ya ubunge. Yaani anajua mimi ni kweli ni waziri, lakini nikiwa kule mimi ni mbunge. Kwa hiyo kuna mambo yeye mwenyewe haagizi, anaomba mkuu wa wilaya ushughulikie kwa sababu yeye ndio serikali. Yakishaingia serikalini kule, anajua kupita kwenye vyumba yule mzee, anajua kugonga hodi, anajua sana kugonga hodi. Atagonga hodi huku, atagonga hodi huku, atagonga hodi huku. Ndio hiyo unaona hapa sasa hivi hapa tuna mradi wa bilioni 57. Sio rahisi. Nchi hii wakulima ni wengi, maeneo ya kilimo ni mengi, kwa nini mletewe nyinyi? Mimi nimetoka Mbulu pale, mradi wenye thamani kubwa kama kulikuwa bilioni 11 tu. Nyinyi mna bilioni 57. Ni kwa sababu mbunge amewahakikishia serikali kwamba mradi huo mkipeleka wananchi wako tayari, watafanya. Juzi tumesaini mkataba pale wa barabara ya Msembe. Lami mpaka Ruaha kule. Sio kazi ndogo hiyo. Wewe unadhani kila anayeomba anapewa? Hapana. Lakini mbunge wetu amepambana. Hiyo haitoshi. Nyinyi hapa madiwani ni mashahidi. Juzi tumepokea pesa za miradi ya maendeleo kwenye elimu tu. Robo tatu ya fedha zote zilizokuja mkoa wa Iringa zimeletwa halmashauri ya Iringa DC. Zote. Halmashauri ya Iringa DC. Na nusu ya hiyo iliyokuja kwenye halmashauri ya Iringa DC zote zimekuja jimbo la nini? La Isimani.
Sio bahati mbaya, sio bahati mbaya. Hiyo ni ishara kwamba mnao madiwani makini na mnaye mbunge makini wanaojua kupaza sauti kwa niaba ya wananchi wao. Wangekuwa hawasemi hao madiwani na hasemi mbunge, hizo fedha zingekuwa zinaenda maeneo mengine, kwa sababu kwenye serikali kila mmoja amekinga bakuli lake. Tunaomba, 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 tunaomba. Wengine wanasema nitapiga sarakasi. Mimi kule Mbulu nilikuwa na mbunge wangu mmoja akimzidia anapiga sarakasi. Flatei alikuwa anapiga sarakasi kabisa. Sio kazi ndogo kuomba fedha za maendeleo, kwa sababu mmekaa mle watu karibia 400, kila mmoja anatizama chungu hicho hicho kimoja. Alafu ghafla sasa hizi hela hizi pelekeni Iringa. Tena Iringa sio pelekeni Iringa DC, tena Iringa DC pelekeni Isimani. Sio kazi ndogo. Tumpigie makofi mbunge wetu. Na kwenye hili mimi ninaamini mzee nani Mihayo, tutalivuka hili jambo. Tutalivuka ili mradi nia ni njema, uwezo tunao na sababu za msingi zimewekwa mezani. Serikali hii ni serikali makini sana, na Mheshimiwa Rais anaamini katika hoja na mahitaji ya wananchi, na tuko tayari kuyaeleza na kuyafafanua vizuri mpaka serikali ione uhitaji wa kuzingatia haya tunayoyasema. Kwa hiyo na mimi mkuu wa wilaya naunga mkono jitihada hizi ambazo nyinyi na mbunge wenu mnazifanya. Kwa hiyo nitahakikisha tunashirikiana na Mheshimiwa mbunge, tunaonana na waziri mwenye dhamana ili jambo hili sasa likatatuliwe. Kama majibu ni hapana, yaje majibu ya hapana, tutafute njia nyingine, na kama majibu ni ndio, tuanze utekelezaji baada ya ndio ya uhakika kuwa imefanya nini, imetufikia.